Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuimarisha huduma ya matibabu ya kibingwa nchini Tanzania. Tumeona hivi sasa kumekuwa na uimarishwaji wa huduma ya matibabu ya kibingwa Tanzania, ikiwemo kupandikiza figo, ikiwemo kupandikiza vifaa vya kuongeza usikivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri tumeona wagonjwa wa figo walikuwa wanatibiwa nje ya nchi kwa gharama ya zaidi ya milioni 100. Lakini hivi sasa tunaishukuru serikali yetu hii ya Chama cha Mapinduzi sikivu kuleta huduma ndani ya nchi yetu kwa gharama nafuu ya milioni 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika milioni 100 sasa tunakwenda kutibu wagonjwa watano. Hili nalo dogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona ongezeko la wagonjwa wa sukari, wa presha na magonjwa yote haya yanapelekea matatizo ya figo. Mimi naipongeza serikali imeweza kuleta huduma hii wakati muafaka ambao Tanzania tunahitaji huduma hiyo kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile nikwambie dada yangu Mheshimiwa Ummy, kwa kazi hii nzuri mnayoifanya, kumbukumbu itakukumbuka, historia itakukumbuka. Profesa Mselu, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Muhimbili ya Taifa, endelea kufanya kazi baba yangu, kazi yako nzuri, historia itakukumbuka. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kabisa jitihada hizi ni msukumo mkubwa na jitihada kubwa anazozifanya rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie suala la saratani ya shingo ya uzazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niipongeze serikali yangu kwa kuwa sikivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu. Ukifuatilia hotuba yangu ya bajeti iliyopita mwaka 2017/18, nilishauri serikali ijikite katika swala zima la kinga katika magonjwa ya saratani ya shingo ya kizazi. Naipongeza serikali na naishukuru. Hivi sasa serikali imeanza kutoa chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, chanjo hii sasa hivi inatolewa kwa wasichana wenye umri wa miaka 14, lakini naendelea kuiomba serikali yangu sasa, nawapa ushauri mwingine, muhakikishe kwamba chanjo hii ya saratani ya shingo ya uzazi mtoe elimu kule vijijini ili wananchi waelewe umuhimu wa chanjo hii, kwa sababu jambo lolote jipya linapoingia nchini kwetu watu hujawa na hofu. Kwa hivyo kwa kupeleka elimu kule vijijini wakajua umuhimu huu, sasa watajitokeza wasichana wengi na wazazi watapeleka wasichana wao kwenda kupata huduma hiyo ya chanjo ya saratani ya shingo ya uzazi. Lakini vile vile kwa wale wanawake ambao wameshazidi umri wa miaka 14, naishauri serikali muongeze jitihada za kuwapima ili tuweze kujua wangapi wamepata matatizo hayo na wangapi hawajapata, na kwa wale ambao wameshapata basi waanze kupata matibabu kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye swala la hospitali za rufaa za mikoa. Naishukuru serikali ya awamu ya tano imeweza kutupatia pesa. Hivi sasa tuko kwenye ujenzi wa hospitali yetu ya mkoa ya Njombe. Lakini Mheshimiwa Ummy, nataka ukija kutoa majumuisho yako hapa wakati unajibu hoja, mimi nataka kujua serikali hospitali yetu ya mkoa wa Njombe, serikali mmetupangia pesa shilingi ngapi ili kuweza kukamilisha hospitali yetu ile ya mkoa wa Njombe, kwa sababu mkoa wetu ni mpya. Kila siku nasema mkoa wetu mpya, bado mambo mengi tunahitaji. Kwa hiyo naomba mtupe kipaumbele sisi watu wa Njombe, mtupe pesa za kutosha ili tuweze kukamilisha ujenzi wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa napenda kuzungumzia swala la mapambano, hali ya mapambano dhidi ya ukimwi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma taarifa ya hali ya maambukizi ya ukimwi nchini Tanzania HIV Impact Survey ya 2016 na 17, na napenda kuishukuru serikali na wadau mbalimbali. Hivi sasa mkoa wetu wa Njombe maambukizi ya ukimwi yanazidi kupungua. Taarifa ya mwaka 2011 na 12 inaonyesha kwamba maambukizi ya ukimwi yalikuwa asilimia 14.8 mkoa wa Njombe, lakini taarifa ya mwaka 2016 na 17 maambukizi ya ukimwi yameshuka mpaka asilimia 11.4. Natambua hizi ni juhudi za serikali pamoja na wadau mbalimbali wanaopambana na vita dhidi ya ukimwi. Lakini vile vile ushauri wangu kwa serikali na wadau, ni muda muafaka sasa mshuke kule chini kwa wananchi, mkawasikilize maoni yao, ushauri wao, ili kwa pamoja muweze kujua jinsi gani mtaweza kumaliza tatizo hili la ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze Wizara ya Afya kwa kazi nzuri iliyofanya katika kuhakikisha kwamba sasa hivi dawa za TB za kifua kikuu kwa watoto wetu zinapatikana. Zamani, Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wadogo walikuwa hawana dozi kamili ya kifua kikuu, ya dawa za kifua kikuu. Utakuta kile kidonge kinakatwa robo tatu, robo mbili, mara mtu anakosea kukata, mtoto anaongezewa dozi, mara mwingine anapewa dozi haijakamilika. Lakini niishukuru serikali sasa wameleta dawa za kifua kikuu kwa ajili ya watoto, dozi ambayo iko rafiki kwa watoto. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, dawa ile ina flavor ya matunda, kwa hiyo hata mtoto anakuwa anakunywa kwa urahisi na anaweza kupata matibabu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa ningependa niungane na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kumpongeza Profesa Mohamed Janabi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa kazi nzuri anayoifanya kwa utoaji wa matibabu ya moyo nchini kwetu Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante.